Inabidi wawe na mahusiano ya kidiplomasia na mambo hayafanye pia kwa mambo aste aste, kwa sababu Burkina Faso haina uwezo wa kupigana na Ufaransa.
Na vile vile tunajua kwamba makundi ya jihadi yanazidi kupata nguvu na mashambulizi ya magaidi kila siku tunasikia yanaendelea Burkina Faso. Hii Burkina Faso ina uwezo gani wa kukabiliana peke yake na makundi haya ya jihadi?
Kwanza wao wanaamini kwamba kuwepo kwa jeshi la Ufaransa hakujaweza kuzima yale makundi ya jihadi. Kwa hivyo wanahisi labda wajaribu kutafuta nguvu ndani ya nchi, lakini pia tukumbuke kwamba kuna wadau wapya ambao wamejitokeza katika sehemu hizi za huku Afrika Magharibi. Kwa hiyo sijui nani atakayeweza kuingia kuziba pengo hilo la kuondoka kwa jeshi la Ufaransa.
Na kilichofanywa Mohamed Saleh na Burkina Faso kimefanywa vile vile na jirani yake Mali. Kwa miaka chungu nzima tunafahamu Faransa imekuwa ikizidhibiti nchi hizi zilizokuwa makoloni yake, lakini katika miaka hivi karibuni ndio inaonyesha imepoteza umaarufu huu na ushawishi kwenye nchi hizi. Kipi hapa walichokosea Wafaransa?
Wafaransa kwa sema kweli ni kwamba hizi nchi zimekuwa chini ya ukoloni mamboleo wa Ufaransa, na kwamba ili mtu aweze kutawala, hakuna rais ambaye alikuwa anaweza kutawala katika hizi nchi, japo kwa kulikuwa na mambo ya uchaguzi na kila kitu, lakini rais ambaye anakuwa anatawala siku zote inakuwa lazima apitishwe na Ufaransa au awe na veto ya Ufaransa. Sasa hivi hizi nchi mbili ambazo zimesimama sasa hivi kidete kutaka kuyaondosha majeshi ya Ufaransa ni kwa sababu viongozi wao wamekuja madarakani kwa nguvu na hawajapata ridhaa ya Ufaransa. Kwa hivyo wanahisi kwamba ikiwa wataendelea katika hali kama hii, wanaweza pia na wao wakaondoshwa tena. Kumbuke kwamba ile sera za France Afrique japokuwa kirasmi hazipo, lakini bado ule mtandao unaendelea kufanya kazi.
Naam, huyo alikuwa ni Mohamed Saleh, mchambuzi wa kisiasa kutoka huko Paris. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu mjini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, leo imezindua mwaka wa mahakama, huku matumaini ya Tanzania kukubali raia wake na mashirika binafsi kufungua kesi katika mahakama hiyo yakiwa bado ni kitendawili. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis anayo taarifa kamili.
Enzi za utawala wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania, Tanzania ilijiondoa katika itifaki ya mahakama hiyo inayoruhusu raia na mashirika binafsi kufungua kesi zinazohusu uvunjifu wa haki za binadamu, hali ambayo ilitafsiriwa na wengi kwamba inanyima raia uhakika wa ulinzi wa haki za binadamu. Katika uzinduzi wa mwaka wa mahakama 2023 uliofanyika leo, mgeni rasmi makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango katika hotuba yake ya ufunguzi hakugusia swala hilo licha ya mategemeo ya watu wengi kwamba pengine leo nchi hiyo ya Afrika Mashariki ingetangaza kurudi tena katika itifaki hiyo.
Let me take this opportunity to reiterate the commitment of the government.
Natumia fursa hii kueleza kwamba serikali ya Tanzania imejidhatiti kushirikiana na mahakama hii pamoja na washikadau wengine kulinda uwepo wake na utendaji kazi wake, na ni matarajio yetu kwamba kwa umoja huu katika ufunguzi wa mwaka wa mahakama tutajifunza na kuja na mbinu zitakazoimarisha ushirikiano wa ulinzi wa haki za binadamu kwa ngazi za kikanda na kimataifa.
Integration of jurisprudence of regional and international human rights mechanisms.
Tanzania ni miongoni mwa nchi nne zilizojiondoa katika itifaki ya mahakama hiyo zikiwapo nchi za Rwanda, Cote d'Ivoire na Benin, huku maamuzi yanayotolewa na mahakama hiyo pia mengi hayatekelezwi na nchi wanachama. Dr. Elifuraha Laltaika ni msomi aliyebobea katika masuala ya sheria na haki za binadamu na mhadhiri mwandamizi wa sheria Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira kilichopo Arusha, Tanzania. Anatoa maoni yake kuhusiana na hilo.
Changamoto kubwa kwa kweli ni kwamba nchi nyingi hazitekelezi, hata ambazo tayari mahakama imeamua kama Kenya, kuna kusuasua. Kwa hiyo ni kuongopea kusema kwamba mahakama ile ina nguvu kubwa kama zilivyo mahakama za ndani. Pale ni nchi kuridhia na kufuata ustaarabu, na kwamba kuna Council of Ministers ambapo taarifa zitatolewa na nchi zitahamasishana kutekeleza, lakini hakuna adhabu ya moja kwa moja kwamba Tanzania umekataa.
Kataa, tutafanya hivi. Ndiyo changamoto kubwa ya sheria za kimataifa zikiwemo mahakama za kimataifa.
Sherehe za ufunguzi wa mwaka wa mahakama zimehudhuriwa na wadau wa haki za binadamu takribani 200 kutoka mataifa mbalimbali duniani, huku kauli mbiu ikiwa ni kuunganisha sheria na mifumo ya haki za binadamu ya kikanda na kimataifa katika mifumo ya kitaifa. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Ni saa 12 na dakika 21 kwa saa za huko Afrika Mashariki. Bado unasikiliza matangazo ya idhaa Kiswahili ya DW kutoka hapa Bonn. Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuteua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini humo, tume hiyo imetangaza kwamba tayari imeshakusanya kiwango kikubwa cha maoni yanayotoa mwelekeo mzima kuboresha mifumo ya haki. Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam.
Katika utaratibu wa vikao vyake vya kukutana na wadau wa masuala ya sheria na haki jinai, tume hiyo inayoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Othman Chande imekutana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini THRDC, ambao miongoni mwa maoni waliotoa ni kubadilisha jina la jeshi la polisi na kuitwa taasisi ya kuhudumia haki za raia, na pia wakataka magereza iitwe chuo cha kurekebisha tabia. Wakili na ofisa ulinzi kutoka THRDC Paul Kisabo amesema.
Tumependekeza jeshi la polisi libadilishwe jina, badala ya kuwa police force iwe police service, kwa maana lilenge zaidi kutoa service, sio kutumia nguvu. Hilo ni la kwanza. La pili, katika mfumo wa mahakama tumependekeza mfano jaji mkuu, majaji wa mahakama ya kuu, majaji wa mahakama ya rufani, nafasi zao, uteuzi wake wawe wanaomba zinaziwe za wazi na ziwe za competitive, watu waombe, wafanye application, watume maombi, wadau wa haki za binadamu kutembelea kwenye vituo vya polisi, magereza, ili kufuatilia haki au hali nzima ya haki za binadamu kwenye vituo vya polisi na magereza.
Kwa upande wake, wakili na mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WiLDAF, Anna Kulaya amesema anachokiona katika mfumo wa haki jinai ni namna kesi za ukatili wa jinsia zinavyotolewa maamuzi, huku akilalamikia kesi nyingi kudoda mahakamani.
Yaani ukiangalia hata kwenye takwimu za jeshi la polisi, more than 50% ya kesi zinapotea. Ndio hiyo process ya ushahidi, matokeo watu wanaenda kumalizia nyumbani.
Awali akizindua tume hiyo mnamo Januari 31 mwaka huu, Rais Samia Suluhu alitaja sababu za kuunda tume hiyo.
Katika kipindi cha miongo kadhaa, mfumo wa haki jinai nchini umevurugika. Kutokana na hayo na kupotea kwa haki za watu, hasa watu wasio uwezo wa mamlaka wala fedha, wamekuwa wakipoteza sana haki zao.
Wajumbe wengine wa tume hiyo ambayo makamu mwenyekiti wake ni aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue, ni mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Eliezer Feleshi, katibu mkuu utumishi Dr. Laurent Ndumbaro, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Profesa Edward Hosea ambaye pia amewahi kuwa mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tume hiyo ilianza kazi rasmi Februari mosi mwaka huu na itahitimisha zoezi hilo mnamo Mei 30 mwaka huu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Tunaingia sasa kwenye mitandao ya kijamii huko na yuko Halima Gongo. Halima Gongo, hebu tuarifu kuna kipi kwenye mitandao hii leo?
Naam, asante sana. Na haya ndio baadhi ya mambo yaliyovuma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya hii leo. Nikianza na mtandao wa Instagram, ni kauli ya makamu wa rais Rigathi Gachagua kusema kuwa serikali ni kama kampuni inayodhaminiwa na hisa. Kuna wenye nyingi na kuna wenye hisa chache. Na hapo amesema kuwa waliowapigia kura na kuwaunga mkono lazima wafaidike wa kwanza. Na ni kauli ambayo imewakasirisha sana Wakenya wengi.
Najua Kenya ni nchi ambayo ina mapambano sana kwenye mitandao. Sasa huko wanasemaje?
Na huko sasa Brian Pensioro ameandika hivi: nashangaa ni vipi jamaa huyu alikuwa makamu wa rais. Naye Rama R naye ameandika nadhani hii ndio itakayokuwa nafasi pekee ya juu ya uongozi wake. Hicho kiti ndio kimemfanya awe na kiburi hivyo. Naye Fabi Paul ameandika viongozi kama wewe hawastahili kuwaongoza Wakenya kabisa.
Kuna mengine yanayoendelea huko mitandaoni, Halima Gongo?
Na ndiyo, mengi sana yanayoendelea. Kwa mfano kwenye mtandao wa Facebook, Kuna mama mmoja kutoka Kongo ambaye amesema kuwa amemsamehe mumewe ambaye amezaa na mwanawe wa kike ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi, na kwa sasa wote wanaishi kwenye nyumba moja. Mama huyo alimsamehe mumewe kwa kuhofia kuwa mwanawe hatasomeshwa tena.
Mm-hmm.
Na watu wamezua gumzo sana kuhusiana na hilo. Kama namuona hapa hivi Frederick Nimros ameandika hivi: wekezeni vizuri kwa watoto wenu, hii yote ni sababu ya umaskini. Mwingine hapa anajiita Irene Nyaga ameandika hivi: ai, kuna watu wana roho nzuri sana, amemsamehe nini sasa? Na kuna mwingine pia anajiita Adriel Roots anauliza, sasa hapo kutakuwa na mazingira gani ya familia? Mtoto mjukuu, mtoto ndugu, mtoto wa kambo mjukuu.
Ni maswali magumu kwa kweli ya kujiuliza hayo, lakini mama inaonekana ni mwenye roho kubwa ya kusamehe kama alivyosema hapo mmoja wa wachangiaji.
Alafu akaongezea Mungu atusamehe kabisa.
Lakini kuna kitu kingine chochote?
Ndiyo, kitu kingine chochote kwenye mtandao wa Twitter, wazazi ambao watoto wao hawakuweza kujiunga na shule ya upili kutokana na gharama kubwa ya maisha wameandamana hii leo nje ya ofisi ya makamu wa rais Rigathi Gachagua kutafuta usaidizi.
Najua maoni yatakuwa mengi sana ya watu kuchangia katika hilo kwa sababu ni swala linalogusa jamii kubwa hapo Kenya, lakini tutakomea hapo Halima kwa sababu muda hatuna.
Sawa, hakuna.
Na kutakia jioni njema.
Haya, sawa, wewe pia nakutakia jioni njema.
Msikilizaji, tunakwenda moja kwa moja katika kuangalia maoni yako uliotutumia kwenye ukurasa wetu wa Instagram na vile vile kwenye Facebook.